Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Na mtazamaji wa The Judges TV, kama nilivyokuambia hapo awali kuwa leo tumetembelea ofisi za WAJIKI. Tunataka tujue WAJIKI ni wakina nani na pia WAJIKI wanajihusisha na nini. Wataenda kujitambulisha na pia wataniambia wao ni wakina nani na pia WAJIKI ni taasisi ipi. Habari?
Nzuri za kazi.
Nzuri, sijui unaitwa nani?
Naitwa Sama Semanga.
Wewe hapa Sama Semanga ni nani katika taasisi ya WAJIKI?
Mimi ni katibu katika taasisi ya WAJIKI.
Habari dada?
Salama tu, habari za kazi?
Nzuri, sijui dada naye unaitwa nani?
Naitwa Monica Alex, ni mweka hazina katika taasisi ya WAJIKI, wanawake katika jitihada za kimaendeleo.
Naam, nikija kwako wewe ambaye ni katibu, mtazamaji ambaye sasa hivi anaangalia The Judges TV angependa kujua WAJIKI ni taasisi gani, inajihusisha na nini?
Ndiyo, WAJIKI ni taasisi isiyo ya ni NGO ambayo sio ya kiserikali. Kirefu cha WAJIKI ni wanawake katika jitihada za kimaendeleo. WAJIKI inajishughulisha na masuala mazima ya kutetea haki za binadamu, kutetea haki za sana sana wanawake na watoto, lakini pia inafanya usuluhishi na utetezi wa kesi za ukatili wa kijinsia.
Hii WAJIKI ilianza mwaka gani au ilianza lini?
Ndio, WAJIKI ilianza toka 2009, 2014 ilisajiliwa rasmi.
Kama hii taasisi ya WAJIKI na pia mnadili na masuala ya rushwa za ngono, kama nyinyi huwa taarifa zinawafikia hapa hapa au nyinyi kama timu ya WAJIKI mnaingia mitaani kutafuta hizo taarifa?
Taarifa zinatufikia hapa hapa ofisini, lakini pia zingine sisi wenyewe kupitia elimu ya rushwa ngono ambayo tumeitoa katika wilaya ya Kinondoni na Ilala, tumeweza kuibua wahanga wa ukatili wa rushwa ngono kupitia semina mbalimbali ambazo tulikuwa tunaziendesha katika wilaya hizo, lakini pia na kutoa mafunzo katika madereva wa daladala, bajaji na bodaboda na daladala na bajaji na bodaboda. Tuliibua wahanga wa ukatili wa rushwa ngono kupitia elimu tuliotoa kwa hao wamiliki wa vyombo vya usafiri.
Tukija kwako mweka hazina, WAJIKI pia tungependa kujua WAJIKI ina mfuko ambao unaweza kuwasaidia wahanga au yani hapo tunataka mtazamaji angependa kujua, maana umesema ni mweka hazina, sasa tunataka kujua katika WAJIKI mweka hazina, wewe kazi yako kubwa ni ipi?
Asante. Kweli mimi ni mweka hazina katika taasisi au hata katika vikundi lazima kuna mwenyekiti, katibu, mweka hazina hivyo. Sawa, lakini sisi ni taasisi sio ya kiserikali, ni tumejitolea. Kwanza tulianza kama kujitolea baada ya kuona vitendo vya ukatili vimekithiri, na ukiangalia watoto wadogo ndio wanaopata sana ukatili. Kuna ukatili wa kubakwa, wengine wenye kulawitiwa. Sasa tukawa tunajiuliza hawa watoto mimba za utotoni wanazipataje? Baada ya kuwa tulikuwa tunapata semina za jinsia Mabibo TGNP. Kule tulikuwa tunaenda kila Jumatano, kunatolewa elimu ya wanatoa elimu semina za jinsia, yani za kupinga ukatili na mambo mengi mengi tunafundishana pale. Sasa baada ya hapo ndo tukawa tumeanzisha klabu za watoto mashuleni. Baada ya kuanzisha hizi gender club mashuleni, ndo tukaanza kuwa watoto sasa wanapata kama pa kusemea. Tunaweza inakuwaje mpaka wenzenu watoto mnapata mimba za utotoni, watoto hamtaki kuja shule vipi? Ndio watoto katika kujieleza, kufanyia urugby shule, wakaanza kusema kwamba sisi tunapata wenzetu huku kwa sababu wengine wanaenda shule na pesa, wengine wazazi wao hawana kipato cha kuwapa pesa ya kwenda kule kujikimu shuleni. Kwa Kwa wanavyokutana na marafiki kule tofauti tofauti, wengine ndio wana tabia mbaya. Sasa unakuta asubuhi yeye anapelekwa na usafiri, yeye anatembea, vijana wa bodaboda akikuta, dada vipi, twende nikupeleke. Mimi sina hela, twende tu nitakupeleka. Mtoto atapanda kwenye chombo cha usafiri, ataenda, atapelekwa dei ya kwanza, dei ya pili, ya tatu. Zinazoendelea lazima atamwambia lazima unilipe. Atamlipa nini? Hana cha kumlipa. Anachomlipa ndio hivyo. Unakuja kukuta amemshawishi, sijui anasema amekubaliana, lakini yale hamna makubaliano ya hivyo. Yule mtoto anakuwa amerubuniwa. Kwa hiyo kutokana na hapo watoto kuja kutaja wanaowafanyia ukatili ili tuweze kuondoa hivi mimba za utotoni, ulawiti watoto wa kiume. Maana sasa hivi hamna mtoto wa kike wala wa kiume, wote wanaharibika tu. Kwa tukaona hii kitu tuanze kuikemea mapema, ndo tulivyotoka kule shuleni kuwafuata watoto wakawataja madereva wa daladala, makondakta, bodaboda, bajaji ndo wanaowaumiza. Na huku kwa pembeni kama maeneo ya shule huku ukikuta wa pembeni ni wauza chips, wanawarubuni kwa vyakula, baadaye wanataka kulipwa. Kwa hiyo tulivyogundua ile kitu, baada ya kuwa tumetoa semina mashuleni, ikabidi sasa tuanze kutoa semina kwa madereva. Tukaanza na uongozi wa madereva, wale viongozi walivyokubali wakatukusanyia madereva, tukafanya nao, tukawapa nao elimu. Baada ya hapo, yani kwa kusema mdhamini tuliyempata katika kusimamia hii kampeni ya Safari Salama bila rushwa ya ngono, tuliwapata WFT Women Fund. Ndio wadhamini wetu ambao wameweza kutudhamini katika hii kampeni ya rushwa ya ngono. Ndio hao tunaendelea nao mpaka saa hizi na tunatoa elimu hiyo, bado tunaendelea. Tulianza wilaya ya Kinondoni, tulipita katika kata ya Makumbusho, tukaenda Temeke, Ilala, ndio tulipomalizia. Sasa hivi ndio tunasubiri tena kama mdhamini akikubali tuendelee, tutaendelea mpaka mikoani ili tuweze kutoa hiyo elimu iweze kufika kwa wote, kuwanusuru watoto wa, maana tukasema wasafiri salama, safari salama bila rushwa ya ngono inawezekana.
Kama nyinyi WAJIKI, huwa ni watu gani ambao mnawasaidia? Manake mtu anaweza akasikia WAJIKI, mtu hali ya chini anaweza akaogopa akasema mimi sina hela. Sasa mtazamaji angependa kujua ni watu wa design gani ambao huwa mnawasaidia, au ni watu wote au mnachagua?
Yaani sisi hatuchagui, na kwa kwetu hapa hamna mtu akiaja hapa akaambiwa kanunue karatasi au kalete hela ya muhuri, hapa hamna, kwa sababu hii ni taasisi ya kuwatetea wale aliyenacho na asiyekuwa nacho, kwa sababu tumegundua ukatili unafanyika, ukatili mwingi upo kwa mtu asiyekuwa nacho. Walionacho ni wachache sana wakafanyiwe ukatili, lakini watu wa pembezoni ndio sana tunadili nao. Kwa hiyo unakuta wengi hawajui mtu anafanyiwa hata ukatili kule, wakipigwa au kabaka kalawitiwa, lakini hajui aanzie wapi. Akija hapa ndo tunaanza naye, tunamuelekeza unatakiwa utoke hapa. Tunaanza kama ni mtaani kwake, tunaanza kwa mjumbe, serikali ya mtaa. Tukitoka serikali ya mtaa tutamsindikiza mpaka polisi. Tukitoka polisi, kama inawezekana kufika mahakamani, mpaka mahakamani tunafika nao.
Na hizo gharama zote za kufika huko huwaga mnazitoa nyinyi WAJIKI au gharama zinatolewa na mlengwa?
Yaani gharama zote hizo, ndio maana umeona tuna ujasiriamali tunafanya hapo, ni sisi wenyewe, yani tunachangishana, tumeamua kuwasaidia. Maana kuna wengine wanafanyiwa ukatili na hawajui wafanyeje, hawajui waanzie wapi wamalizie wapi. Kwa hiyo yeyote aliyekutwa na ukatili akifika hapa katika ofisi yetu ya WAJIKI, tunamsaidia mwanzo mwisho bila kulipa hata 200 yake.
Nikirudi kwako katibu, wewe katibu, ni haswa ni tuseme ni changamoto au ni kitu gani ambacho kilichotokea, yani mtoto kupata rushwa ya ngono ambacho unasema kiliumiza kabisa, yani ambapo hutakuja kukisahau, ambacho mmekutana nacho katika taasisi yenu?
Ndiyo.
Labda ni vitu vingi, visa vingi ambavyo tunakutana navyo vya rushwa ngono. Wakati tunatoa elimu tunaviibua, lakini kuna kisa hichi ambacho tulikuwa tunatoa elimu kata ya Mwananyamala ndani ya wilaya ya Kinondoni. Kulikuwa na dada mmoja, yeye alielezea baada ya kutoa mafunzo na kuelewa rushwa ngono ni nini. Wakati wa mafunzo tukaibua pale, yule dada anasema yeye alikuwa anafanya kazi katika godown kwenye ujenzi wa hizi hawa Wahindi ambao wanajengesha magorofa. Yeye alienda pale, wa China, alienda pale kuomba kibarua. Alivyoomba pale kibarua kusafisha safisha majengo yale, baada ya kujenga wale, alafu kuna mama anaenda anaomba vibarua pale. Basi yule mama naye akaenda akaomba pale kazi akapata. Alipopata pale kazi, ameanza kazi mwenyewe, amesema tunalipwa vizuri, na mimi nilikuwa na shida, nina mayatima pale, nimeachiwa na ndugu zangu na watunza. Kwa hiyo ile pesa ilikuwa inanisaidia mimi kukidhi mahitaji ya pale nyumbani. Lakini baada ya muda, baada kuona sasa tayari na mimi napendeza nikiwa pale kazini, yule Mchina ambaye ndo msimamizi mkuu wa ujenzi wa lile gorofa akaanza kumuingizia vikwazo, anamwambia oh, mara leo hivi huingii, mara kesho hivi wafanyakazi wamejaa. Ikabidi awe anambembeleza, kwani mimi jamani, kwa nini inakuwa hivyo? Mimi mtu wa zamani nakosa kazi na wakati hao wengine wanakuja wapya. Bosi, mimi na watoto, kuna watoto wanasoma, kuna watoto wanataka kula, mimi mwenyewe sijaolewa na ninalea watoto yatima pale nyumbani kama nilivyokuambia. Tatizo nini? Akamwambia itabidi ujiongeze wewe mama, wewe yani wewe uko serious sana, uko serious sana. Unaona? Ikabidi yule mama sasa achanganue akili, serious kivipi? Lakini kwa yeye mwenyewe kama alivyojieleza, kwa vile ni mkubwa, baadaye akajua kama yule bwana anataka rushwa ya ngono. Basi akamwambia nifanyeje ili tuelewane, akamuelekeza anavyotaka yeye. Hapo tayari yule mama tayari ameshajua kama huyu bwana anataka rushwa ya ngono. Basi ikabidi akamfuatilia vile anavyotaka, unaona? Akamfuatilia mpaka mwisho wa lile zoezi, wakaidiana wakutane wapi. Baadaye yule baba kabla hajafanya kile kitendo, yule mama akawa ameshaona hapa kweli huyu yuko serious na ile jambo. Akaenda kusema katika uongozi, jamani, mimi bosi kumbe ananinyima kazi kwa sababu moja mbili tatu, na ushahidi nao, nimeenda naye mpaka sehemu fulani, mpaka kitu fulani akataka tufanye, lakini mimi kile kitu sikufanya. Kwa hiyo mimi kumbe kazi hapa nakosa kwa sababu fulani kwenye uongozi wa pale kwenye kazini kwako. Lakini ule uongozi nao pia, kwa vile bosi mwenyewe ni Mchina na ndio mwenye ule ujenzi wa lile jengo, ule uongozi kumbe hizi uongozi zingine kwenye sehemu za kazi, kwa mfano zile wale sijui ofisi ile ya wafanyakazi, kumbe nazo zinakuwa hazina nguvu endapo ile sehemu imemilikiwa na mtu mweupe.
Zinajuana tuseme.
Kwa maana hiyo na wale wafanyakazi kumbe pale waliwekwa kama boshen tu. Kwa hiyo wakasema sasa sisi tunashindwa kuliingilia, bosi mwenyewe ndo alotaka, sasa sisi tunafanyaje? Labda ungekuwa una tatizo lingine, mshahara hujalipwa labda nini. Lakini hivyo yani kama vipi mkubalie uendelee na kazi. Yule mama akashindwa kumkubalia, ikabidi aishi tena katika maisha magumu upya, na wakati alishapata kibarua ambacho tayari alikuwa anajikimu kimaisha na watoto wanaendelea vizuri. Hiyo ndo nani ambayo mimi naikumbuka. Lakini kuna mikasa mingi ambayo ipo ndani ya jamii inayoendana na hili swala zima la rushwa ya ngono. Kuna wanafunzi ambao wengine wanakosa kwenda vyuo kwa sababu hiyo. Kuna wamama wengine ambao wana watoto wao wanataka waende jeshini, labda kuna mmoja naye pia alitoa kisa chake. Kuna mtoto wake alikuwa anataka aende jeshini, ameapply, mtoto amepimwa kila kitu, lakini ameambiwa mpaka utoe rushwa ya ngono ndo mtoto wako aende wapi? Jeshini. Tena nafasi iko wazi kabisa na mtoto wako yuko vizuri. Basi yule mama naye akashindwa kufanya hivyo, mtoto hakwenda jeshini. Kwa hiyo huku ngazi ya jamii, hii rushwa ya ngono hasa kwa wasichana na wanawake ni kikwazo kikubwa sana cha maendeleo.
Katika hivyo visa vyote mlivyokutana navyo, ni asilimia ngapi mmeweza kuvitatua au mmeweza kufanikisha katika hivyo visa vyote mnavyoletewa hapa?
Sawa, kama tulivyoeleza awali, sisi huu mradi wa rushwa, vunja ukimya, zuia rushwa ya ngono, pambana na rushwa ya ngono, tumedhamiriwa na WFT Women Fund Tanzania. Tunapoibua visa hivi, kwanza kipindi kile cha mafunzo, tunapoibua visa hivi moja kwa moja tunaunganishia na Women Fund, kwa sababu hao tayari wenzetu ndio waliotuwezesha sisi mpaka tunayafanya haya, na wenzetu wana uwezo mkubwa wa kutatua kero na matatizo na misaada ya kisheria Kwa wale ambao wamepatwa na matatizo hayo ya rushwa ya ngono.
Changamoto zipo, changamoto kubwa yani kama hivi tunavyowapata wahanga. Usafiri unajua huwa hatuna. Kwa hiyo saa zingine wanaweza wakaja kweli wakatukuta na sisi tuna hali ngumu, mpaka tunachangishana, tunakamuana ili tuweze kumsaidia yule muhanga. Maana hawezi akaja hapa afu mkabaki mnamwangalia. Kwa hiyo zaidi ya mdhamini huyu Women Fund aliyetufadhili, hakuna mtu mwingine. Tulikuwa tunaomba kama inawezekana tungeweza kupata wadhamini wengine waweze kuja kutusaidia ili tuweze kuwafikisha hawa wahanga wa ukatili sehemu husika. La, unakuta wengine muhanga ameshafanyiwa ukatili huko, hana pa kwenda kukaa. Inabidi kuna baadhi huwa tunawasaidia, tunakaa nao majumbani kwetu, ambapo ile kitu kwetu ni ngumu. Manake unaweza wakaja hapa muda wa usiku, unakuta jioni au saa 12 kule ustawi wameshafunga. Polisi ukienda tunatoa taarifa, wanakuambia huyo bakini nao asubuhi mumlete. Kwa hiyo inabidi lile jukumu la kumchukua yule muhanga ukabaki naye nyumbani, ina maana unamhudumia kuanzia chakula mpaka malazi. Kwa hiyo na hali yenyewe ya sasa jinsi ilivyo nadhani tunajua, na hatuna sema eti sehemu ya kusema hii hapa ni sehemu ya wahanga watakayofika tukiwapokea watalala hapa. Inabidi wawe kama mojawapo katika familia. Kwa saa zingine inakuwa ngumu, na kama mkimpata kipindi siku ya weekend ukatoa taarifa polisi wanakuambia baki naye, ustawi anakuambia mbaki naye. Kwa hiyo mtakaa naye toka Ijumaa jioni, Jumamosi, Jumapili mpaka Jumatatu ndio mpeleke. Kwa hiyo hizi siku zote inabidi mnafanya nini? Tunakuwa tunawahudumia. Na sisi hatuna mfuko ambao kusema huu mfuko ni kwa ajili ya wahanga au ipo kwa ajili hiyo. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kama itawezekana, jaji mkiweza kutudhamini hata sisi mkawa wafadhili wetu tutashukuru.
Na tukiachana hapo, kama wewe ni mama na unajitolea, unawezaje ku manage majukumu yako ya kila siku? Una hii kazi ya kujitolea?
Kazi kwa sababu yani imekuwa ni kujitolea, ni kama yani imekuwa kama wito vile, ni kama kazi zingine jinsi wanavyofanya watu wengine. Kwa hiyo kama tumeshaamua kujitolea, ndo tunabidi tuje, kazi za kwako nyumbani kwako unafanya kama kawaida, majukumu ya nyumbani yanaendelea, na haya ya huku ya ufuatiliaji wa kazi zetu kama kawaida na hao wahanga tunafanya hivyo hivyo, maana imeshakuwa ipo katika damu.
Na kwa mfano kama kesi imekuja inatakiwa kwenda mahakamani, kurudi hapa au kwenda ustawi, nauli haswa, nauli uwaga mnazipata wapi? Na mmesema hamna gari, uwaga mnatumiaga usafiri gani?
Tunatumia usafiri huu wa kawaida, daladala.
Na hizo nauli mnapewa na Women Fund au?
Yani nauli kwa kweli huwa tunachangishana wenyewe na tukaona na hivyo biashara zetu hiyo ujasiriamali tulioianzisha hapo, tunapata nauli hapo, tunachukua tunawasaidia.
Neno la mwisho kwa serikali, je, unaiomba nini au unapenda kuambia nini wale waliopatwa na majanga? Watumie namba gani ili mradi taarifa ziweze kufika haraka? Yaani neno lolote la mwisho ambalo unapenda kusema.
Yaani mimi nilikuwa naomba kwa serikali kwamba japokuwa sisi huku tumejitolea, kweli tumejitolea kwa moyo mmoja. Tunavyowachukua wa victim tukawapeleka kule, tulitakiwa wapewe basi kipaumbele. Unafika pale, kama mfano unaweza ukatoka hapo unampeleka muhanga aliyefanyiwa ukatili, unampeleka hapo hospitali, na wale tunaambiwa ni bure. Ukifika pale lakini watakuzungusha mpaka mwisho wa siku, unapiga simu huko kwa wahusika na wanajua kabisa ile kitu ni lazima ipo, na hatuendi kwa kukurupuka, tunajua kabisa wale wanaenda pale dirisha la ustawi wanaandikiwa ili wapate matibabu. Lakini ukifika pale mara siku nyingine wanakuambia lipia, mara hivi mpaka ujieleze. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba tunavyotoka huku na wahanga wa ukatili, tunashukuru kweli hapo Mwananyamala sasa hivi wameweka dawati la jinsia, ambapo kama ukienda siku za kawaida hivi unakuta kuna daktari, kuna afisa ustawi, kuna polisi, Na wewe mwanaharakati ukifika pale, kwa hiyo mnakuwa mmekamilika. Kwa hiyo ina maana utakapotoka huko na muhanga aliyefanyiwa kitendo cha ukatili, ukifika pale dawati lipo, kazi itakuwa nyepesi. Lakini tofauti na hapo, ukifika siku ambayo wao dawati alipo pale, ina maana uingie ndani kule hospitali ambapo kuna kitengo kile cha ustawi. Pale ukifika pale ndio wanakusumbua sana. Tulitamani kwamba tunavyofika pale na muhanga asaidiwe moja kwa moja, kwa sababu na sisi tunakuwa tumejitolea, hatuna pesa ya kuwalipia pale. Kwa hiyo tunavyofika pale, kwa sababu ni serikalini na serikalini washaweka nafasi yao ile pale ipo, wasiweke tena mzunguko mzunguko sana. Tufike mtu asaidiwe, nimemaliza pale ili na mimi niweze kurudi nikaendelee na majukumu yangu mengine.
Nikirudi kwako katibu, neno ambalo ungependa kumwambia muhanga yoyote ambaye yupo nyumbani ambaye anapata matatizo ambayo kama rushwa ngono, ambayo yeye yupo nyumbani tu anakumbana na matatizo lakini amekaa nyumbani, hataki yani kuyatoa popote, wewe unapenda kumwambia nini?
Ndio, napenda kuambia wote ambao wanakumbana na matatizo ya rushwa ya ngono, kwa sababu ukweli uliodhihiri matatizo ya rushwa ya ngono kwa wanawake na wasichana ni mengi mno, sehemu za biashara, sehemu za usafiri, sehemu za kazi, wanafunzi vyuoni, wanafunzi ambao pia wanataka elimu kwa walimu wao au sekondari mpaka hata msingi, sehemu za kusemea zipo. Waje Wajiki. Wajiki ipo kata ya Makumbusho, wilaya ya Kinondoni, mkoa wa Dar es Salaam. Tunawasaidia, tumeshatoa elimu kwa madereva wa daladala, madereva wa kondakta, madereva wa bajaji na bodaboda Dar es Salaam, na pia tuna mpango wa kuendelea mpaka nje ya Dar es Salaam. Lakini pia tuko tayari kuwasaidia wanafunzi ambao hawajui tayari wanafanyiwa matendo ya ukatili wa rushwa wa ngono na wanashindwa jinsi gani watapeleka shida nani neno lao ili wasemee wapi. Tunawakaribisha waje, tutawasaidia. Tunafanya kazi pamoja na TAKUKURU, lakini pia tuna wadhamini wetu WFT ambao ndio waliotudhamini katika zoezi zima hili la kufuatilia wahanga wa rushwa wa ngono na kufuatilia mpaka mwisho. Lakini pia endapo watashindwa kabisa kujua kuja danani wapi Wajiki, wapige 113 kwa ajili ya maelezo zaidi. TAKUKURU atawasaidia pia. Nashukuru.
Na neno la mwisho ambalo ungependa kuiomba serikali iwasaidie nini na pia iwaongeze nini katika taasisi yenu?
Ndio. Kwa serikali sana sana katika hili zoezi zima, swala zima la ukatili wa ngono, wa kingono, na hasa watoto wadogo chini ya miaka 18 hao ambao wanabakwa, kesi zao nyingi mahakamani zinachukua muda mrefu sana, mpaka inafikia mzazi wa yule mtoto ambaye amebakwa au amelawitiwa anachoka. Yule mtoto anashindwa kuelewa ushahidi wake. Kesi ya ubakaji au lawiti inachukuaje miezi 6 wakati ni kitendo ambacho mbakaji yupo na aliyebakwa yupo na mashahidi wapo? Kitendo cha kulizungumzia lile swala likaisha ndani hata ya wiki moja, lakini utakuta inamaliza mwaka, mama mpaka anaingia katika, mzazi wa mtoto mpaka anaingia katika ushawishi wa kupokea rushwa, kwa sababu kikubwa mno kinachosababisha wanaofanyiwa wahanga wanaofanyiwa ukatili wa ubakaji au ulawiti ni rushwa. Tayari inapochukua muda mrefu kunatengenezwa mazingira ya rushwa kati ya mbakaji na mahakama huenda, lakini pia mbakaji na mlezi wa yule mtu ambaye amefanyiwa kitendo cha rushwa cha ubakaji. Hivyo kutengeneza mazingira ambayo ya kumkatili yule mtoto ambaye amefanyiwa kitendo cha ukatili, kitendo cha ubakaji, mpaka kufikia yule mbakaji anashinda. Toka tumeanza kufuatilia hizi kesi ni wachache sana ambao wameshinda, lakini wabakaji mara nyingi wao ndo wanashinda. Kwa maana hiyo kesi zao, ninaomba serikali kwanza wapunguze hizi sheria. Kuna hizi sheria ambazo wameziwekea, zingine akishajulikana huyu mtoto amebakwa na aliyebakwa yupo na tayari ushahidi mkuu ambao unajua kabisa alibakwa, alikutwa na nini, vipo, basi yule ahukumiwe na afungwe. Lakini utakuta eti kwa sababu hapa alichunika, eti kwa sababu mama akasema akapakwa mafuta na huyu mtoto hakuwa na mafuta siku aliyopimwa hapa mbaka nani mtoto yule unakuta anakuwa hana nani, hapati haki yake. Kwa hiyo sheria ndogo ndogo ambazo zimo kwenye ubakaji, ili wabakaji wakamatwe na wahukumiwe inavyostahili, wapunguze kwanza sheria zile ndogo ndogo, waangalie sheria kuu.
Ambazo zinathibitisha kweli hata wewe ukipokea maelezo unajua kama kweli mtoto huyu ndiye aliyembaka.
Na mtazamaji wa The Judges TV, kama ulivyoweza kuwasikia, ambapo leo nimeongea na mwenye katibu pamoja na mweka hazina wa WAJIKI, na pia umeweza kufahamu WAJIKI ni wakina nani na pia nao wanajihusisha na nini. Sina la ziada kwa leo, nimefikia mwisho, na pia nakukumbusha kwenda kujiunga na shule ya udereva ya New Vision VTC Driving School kwa udereva bora, na uende pale ukajifunze. Kuna wakufunzi mahiri ambao wanaweza kukufundisha na unaweza pia ukawa dereva bora. Pia hapa hapa katika The Judges TV tunakutangazia harusi, sherehe zote unazozijua wewe unatangaziwa hapa hapa The Judges TV. Usikose kulike, kushare na kusubscribe. Jina langu ni Neema Victor, bila kumsahau kameramani wangu ni Steven Kiswaga. Asanteni.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.